Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeweza kushuhudia siku ya jana, kuna video ambayo Mama Dangote aliweza kuiposti kupitia peji yake ya Instagram akionyesha wazi ni upendo wa namna gani ambao msanii Diamond basi anao kwa mjomba wake ambaye ni Taiya. Taiya ni mtoto wa Esma Platnumz, dada kipenzi wa msanii Diamond Platnumz. Ni watu ambao wako na ukaribu kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia Diamond katika ziara zake nyingi ambazo amekuwa akienda katika mataifa tofauti tofauti, amekuwa akitamani sana kutembea na huyu mtoto kwenda huku na kule. Ni upendo kati ya mjomba pamoja na mpwa wake. Sasa ukiangalia ni upendo wa tofauti sana, na namna ambavyo Mama Dangote aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram ilionyesha wazi kwamba Diamond bana hajapendezwa na kitendo cha huyu mtoto kurudi masomoni. Ukiangalia kwa sasa hivi Taiya anaendelea na masomo yake huko nje, na mtu ambaye anamsomesha basi ni msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa Diamond bana analipa ada ya shule ya Taiya milioni 53 za Kitanzania. Sasa unaweza kuona ni pesa nyingi sana, lakini namna ambavyo Diamond ana upendo wa dhati na mjomba wake, basi yeye anaona ni pesa ya mboga tu na wala hawezi kabisa kushindwa kumlipia ada huyu mjomba wake. Ukiangalia ni watu ambao wana ukaribu mkubwa na wanapendana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya Mama Dangote kuweza kuposti hiyo video, aliweza kuandika ujumbe kwa chini ambao ujumbe huo kwa sasa hivi umeleta utata mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Mama Dangote aliandika, sio uncle tu, zaidi ya rafiki yake kipenzi, akaweka emoji ya love. Baadaye akaendelea akasema, jana kaenda zake shule, sasa huruma namuonea mimi Nasibu, sijui akirudi usiku anamuita nani, Tei Tei, ili aje ampe chakula na kumpasia kanzu zake. Yani Tomkaka yupo kwenye majonzi makubwa maskini. Mtoto wake wa kwanza kaenda zake kusoma, mazoea yana tabu sana. Akamtagi Diamond Platnumz, akamtagi Taiya Platnumz. Unaweza kuona huu ujumbe wa Mama Dangote ni ujumbe mzito sana. Kwanza kabisa imeweza kushangaza watu wengi kwamba Taiya ndiyo mtu pekee ambaye anamwandalia Diamond Platnumz chakula kweli. Na huku ukiangalia msanii Diamond kwa sasa hivi tunafahamu yeye ameoa na aliyemuoa basi ni msanii Zuchu. Sasa kumbe tumekuja kugundua kuna sintofahamu kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Kwanza kabisa tukisema tuanze kuangalia katika swala zima namna ambavyo Diamond ameweza kufika hapa nchini Tanzania imekuwa ni tofauti. Kipindi ambacho Diamond alikuwa anaelekea Marekani katika ziara zake mbalimbali, bana tulishuhudia msanii Zuchu aliweza kumsindikiza pale airport, na msanii Diamond alikuwa na majonzi sana kumwacha mpenzi wake na mambo kama hayo, na tulishuhudia mapenzi mazito sana ambayo Zuchu alikuwa nayo pale airport baada tu ya kumsindikiza msanii Diamond basi kuelekea huko nchini Marekani. Lakini baada tu ya Diamond kurudi hapa Tanzania imekuwa ni tofauti. Diamond amerudi kimya kimya, hakuna mapokezi yoyote ya Zuchu ambayo ameandaa. Hatujasikia Zuchu akiweza kumkaribisha kwa namna yoyote ile. Yani tumeona kimya tu, na Diamond baada tu ya kutua Tanzania akaanza kubishana na Mbosso, mambo kama hayo. Hatujashuhudia hata mara moja jambo lolote limetokea, labda Zuchu ameweza kumpokea Diamond, Zuchu amemfanyia surprise kama ambavyo tumekwisha zoea bana, hao watu wawili huwa wanafanyiana surprise za hapa na pale. Sasa swala ambalo limeshangaza wengi zaidi ni baada ya Mama Dangote kudai kwamba Taiya ndiye mtu ambaye alikuwa anampasia kanzu msanii Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa anamwandalia chakula, na Diamond amezoea hivyo kwamba akija nyumbani bana anamuita Taiya aweze kumpakulia chakula, anamuita Taiya amsaidie kupasi kanzu zake. Sasa maswali yakabaki kwa mashabiki kwamba yeye Zuchu hapo ndani kwa Diamond anafanya kazi gani? Yeye kama mke anafanya kazi gani kama tu kumpakulia chakula mume wake kimemshinda? Ukiangalia Taiya ndo alikuwa anampakulia chakula. Sasa nitakusomea baadhi ya comment za mashabiki ambao wameweza kucomment. Huyu mmoja ameweza kusema bana, kumaanisha nini? Kumaanisha nini Zuchu afanyi majukumu yake kama mke? Mwingine akasema hayo majukumu uliyoyataja hapo mbona kama ni ya Zuchu. Mwingine akasema mama anatujulisha kuwa Diamond ni single boy, Zuchu kazi ipo hapa. Mwingine akasema si ameshaoa jamani, kwani Zuchu hawezi kumpa chakula mume wake? Kumpasia kanzu hawezi? Jamani, mashabiki wameweza kushangaa na kugafilika kweli. Kwa nini Mama Dangote ameweza kuandika huu ujumbe? Ni kwamba Zuchu afanye hivyo vitu au ni figisu tu za Mama Dangote ambazo ameamua kuzionyesha kwenye mitandao ya kijamii? Comment ya mwisho huyu ameweza kuandika makubwa haya, si ana mke wake huyu? Akaweka emoji za kucheka afu akasema Damai mambo haya, dada njoo useme kitu, njoo useme. Yani kwamba dada Maimartha, kama ambavyo tunamfahamu huyu dada bana, huwaga anapenda sana kuvumbua mambo ya ukweli, lakini akamtagi pia Mange Kimambi kwamba hebu Mange Kimambi, hebu tupe huu umbea, hebu sema jambo, kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz. Huku ukiangalia Diamond ana mke, lakini swala zima la kupakuliwa chakula anapakuliwa na mjomba wake ambaye ni Taiya. Diamond ana mke, lakini swala zima la kupasiwa kanzu basi anapasiwa na mjomba wake ambaye ni Taiya, ambaye kwa sasa hivi anaelekea masomoni, na Diamond bana atammisi, na Mama Dangote anafunguka wazi kwamba bana Diamond atammisi sana Taiya kwa namna ambavyo Taiya alikuwa akimsaidia majukumu fulani hivi ambayo majukumu hayo wengi tunajua ni majukumu ya mke. Sasa imeshangaza sana watu wengi baada ya hili swala kutokea na Mama Dangote kuweza kufunguka hili swala wazi kupitia peji yake ya Instagram. Watu wengi wameendelea kubaki kwenye maswali kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na msanii Zuchu. Hawa watu wawili bado wanaendelea kuwa na mahusiano, hawa watu wawili tayari wamekwisha achana kwa sababu bado haieleweki. Na ukiangalia sio kawaida Diamond afike hapa Tanzania, lakini yeye asionane na Zuchu, kwa sababu tumeweza kushuhudia video nyingi ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond kutoa Tanzania. Bana amewatafuta washikaji zake, marafiki zake wa karibu, wakina Jux na wengine wengi, wakina Stukizi, wameenda sehemu bana, wameenjoy, wamekula maisha, wamekunywa vinywaji, wamekula vyakula, wameenjoy kweli. Sasa baada ya ile video kutrendi, watu wengi wakawa wanajiuliza Zuchu yuko wapi? Mapokezi makubwa kama haya hatukutegemea kutokumuona Zuchu. Sasa inakuwaje kuwaje Zuchu anakaa nyuma nyuma? Lakini ukiangalia Zuchu alikuwa na show ambayo ameweza kuifanya na tulishuhudia ni show kubwa sana ambayo Zuchu aliweza kuifanya na imetrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini show haiwezi kumzuia Zuchu basi kwenda kumuona mume wake au kumpokea mume wake, kwa sababu ukiangalia yule ni mume wake wa halali, ni mume wake wa ndoa kabisa. Na ukiangalia namna ambavyo amerudi Tanzania, bana ni mapokezi makubwa sana tulitarajia kwa msanii Zuchu, lakini imekuwa ni tofauti. Lakini swala kubwa ni hili swala ambalo Mama Dangote ameweza kulianika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Taiya ndiye mtu ambaye alikuwa akimwandalia chakula msanii Diamond, lakini pia Taiya ndiye mtu ambaye alikuwa anampasia kanzu msanii Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Bana Zuchu ameshindwa majukumu yake kama mke au kitu gani ambacho Mama Dangote alikuwa akikimaanisha? Japokuwa tunafahamu wazi Mama Dangote ni mtu ambaye hajawahi kabisa kumsifia Zuchu, hata kama ndiye yeye ambaye anafanya hayo majukumu, labda Taiya anasaidia mara moja moja, lakini tunafahamu wazi Mama Dangote siku zote huwa hajawahi kabisa kumsifia Zuchu, wala hajawahi kabisa kumuona Zuchu kama mkwe wake, na hiyo yote ni kutokana na Zuchu namna ambavyo basi amekuwa akiishi na Mama Dangote. Sio kama anaishi naye kwa ubaya, hapana, ila Mama Dangote ni mtu ambaye anapenda sana mkwe wake ambaye basi anakuwa karibu naye kwa muda mwingi sana. Tunakumbuka hata kile kipindi cha Zari, Zari alikuwa karibu na Mama Dangote, ndiyo maana Mama Dangote alimpenda sana na kumjali na kumuona kama mkwe wake. Lakini Zuchu ni kama vile I don't care. Zuchu ni kama vile anaendelea na biashara zake kama kawaida, licha ya kwamba ameolewa na Diamond, lakini kama ana show yake bana hawezi kucancel show kwa sababu tu mume anakuja hapa nchini Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ni kweli hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba Zuchu ameachana na Diamond na ndio maana Taiya alikuwa anafanya majukumu ambayo Zuchu alitakiwa kuyafanya? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.